Timiza jambo lako leo. Hii ndiyo namba.
Yoni aje ni gani ni vipi? Karibu sana Ayo TV. Hii hapa ni Ayo TV ENT. Bado tunafahamu ya kwamba weekend iliyopita kulikuwa kuna mavibe mengi sana kipande kile cha Moshi Kilimanjaro, na ilikuwa inatokana na ile marathon ambayo ilifanyika pale. Kulikuwa na wasanii mastaa mbalimbali, na miongoni mwa watu wakali ambao walikuwa wakiperform pale Kilimanjaro ni pamoja na Rayvanny. Tunafahamu ya kwamba siku hizi Rayvanny kwenye performance zake mara nyingi amekuwa akimaliza au akiwa anakaribia kumaliza au akiwa hata katikati hivi ya show amekuwa anapiga zile freestyle za vina. Umeona, yani mfano anaweza akasema mimi napenda sana kwenda nyumbani na nikifika nagonga mlangoni nakutana na majani, sijui hivyo. Yani amekuwa akipenda kufanya vitu vya namna hiyo. Sasa lakini akifanya hivyo anaweka majina mastaa ama anaweka issue yote ambayo iko trending, yani kwenye mitandao au wapi. Sasa kwenye kuweka hakusita, na sio mara moja. Tushamsikia akimtaja Diamond, akimtaja Zuchu pamoja na wengine kwenye hizo freestyle. Na hata siku hii ambayo alikuwa akiperform pale Kilimanjaro alifanya hivyo hivyo, akapiga freestyle Diamond akatajwa na wengine. Sasa ambapo alienda mbali zaidi alimtaja Harmonize na Kajala, akaelezea situation yao ya wao kufanya gym kwenye freestyle hiyo hiyo, yani alikuwa akiwasema ama akiwaimba akiwaongea. Wengine wanasema ni vijembe, yani akanapiga vijembe fulani hivi vile walivyokuwa wakifanya gym pamoja, walivyopendana pamoja, lakini mwisho wa siku wakaachana na mwamba akaweka mabango barabarani kwamba yuko single. Umeona, alitupa kwa kijembe namna hiyo. Sasa alivyoelezea hivyo watu tu wakaenda moja kwa moja wakajua huyu amemuimba ni Harmonize na Kajala pasipo yeye kuwataja. Sasa wakati akielezea akaanza na kusema wengine. Umeona, yani alianza kusema wengine hivi na hivi na vile na vile. Sasa kitendo cha kuimba vile kikamuibua msanii Harmonize, akaposti ile kwenye ukurasa wake wa Instagram na kumwambia Rayvanny, akasema, sema wewe bro, hivi mapenzi ni nini? Au unatakiwa ufanyeje ndo upendwe? I can't believe I'm single again. Sema siku nyingine usituite wengine, sisi ni wazazi wako tuliotengana. You are so talented, Van Boy. Hapa Harmonize anamwambia kwamba siku nyingine usituite sisi wengine. Sasa nimekuambia pale mwanzoni au ukisikiliza mwanzoni, alianza akasema wengine, yani akimaanisha Kajala na Harmonize. Alafu akamwambia lingine, akamwambia kwamba sisi ni wazazi wako tuliotengana. Utakumbuka kuna kipindi Rayvanny aliwahi kuhusishwa kuwa kwenye uhusiano wa kimapenzi na mtoto wa Kajala ambaye ni Paula. Na ukifuatilia Harmonize kuwa na Kajala, ina maana Paula anabaki kuwa mtoto kwao. So kama huyu aliweza kutoka na mtoto ama alikuwa kwenye uhusiano na mtoto ama kulikuwa kuna kitu kinaendelea yeye na mtoto, basi pia alikuwa yuko na mtoto wa hawa wawili. Kwa anaweza akabaki kuwa mzazi kwa tafsiri nyingine, kama vile ambavyo Harmonize alikuwa akimaanisha hapa. So hayo ni yamepostiwa mtandaoni, ila kama yalikupita msikilize hichi hapa kidogo ambacho alikipigia freestyle Rayvanny pale Moshi Kilimanjaro kuhusu Harmonize.
Kuna wengine waliposti picha kwa maringo, wakiwajimu wananyenyua vyuma vya isibingo, tena wakatoa hadi six pack za kwenye ulingo. Saizi wanaweka mpaka mabango barabarani, wako single. Tuendelee ama tusiendelee? Tuendelee ama tusiendelee? Tuendelee ama tusiendelee? Tuendelee ama tusiendelee? Nawaambia mapenzi yapo kwenye dunia yake. Enyi wanaume msishindane na wanawake. Tuendelee ama tusiendelee? Tuendelee ama tusiendelee? Walofanikiwa kudumu jamani wapo wachache. Mapenzi sio rahisi kama vile kutema mate. Unaweza jiona uko chuo, kumbe upo kindagate. Nimeshaga dogo janja yupo ila iliniwe akaja peke yake.